Katika tukio jipya la mashambulizi usiku wa kuamkia leo, droni za kivita za Urusi ziliripotiwa kushambulia na kusababisha mlipuko mkubwa na moto kwenye kituo cha mafuta na miundombinu ya nishati katika jiji la Odesa, kusini mwa Ukraine. Mamlaka za Ukraine zimethibitisha kuwa kituo cha nishati kilishika moto mkubwa baada ya kushambuliwa na vikosi vya zimamoto vilihangaika kwa saa kadhaa kuzima moto huo. Tukio hili limeongeza hofu kuhusu usalama wa miundombinu muhimu ya umeme na mafuta nchini humo. Akiitikia shambulio hilo mapema, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelieleza tukio hilo kama kitendo cha usaliti na hadaa, akisisitiza kwamba Urusi inalenga kudhoofisha mfumo wa nishati wa taifa lake ili kuongeza mateso kwa raia wa kawaida. Mashambulizi haya yameathiri zaidi miji ya kusini, huku baadhi ya maeneo yakiripoti kukosa huduma za umeme kwa muda, jambo ambalo linaongeza shinikizo kwa serikali ya Ukraine katika kulinda miundombinu yake ya kiraia. Odesa ni miongoni mwa miji muhimu ya kimkakati ikihudumia bandari kuu ya kusafirisha nafaka na bidhaa nyingine. Mashambulizi dhidi ya jiji hili yamekuwa yakiongezeka na yakilenga kudhoofisha uwezo wa kiuchumi na kijeshi wa Ukraine. Shambulio hili linaonyesha kuendelea kwa mbinu za Urusi za kulenga miundombinu ya kiraia na kiuchumi, huku Ukraine ikiahidi kuimarisha ulinzi na kutafuta msaada zaidi kutoka kwa washirika wake wa kimataifa. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.